Ya kunyenyekea kwako ni utajiri na ni kumcha Bwana, na tena itakupatia nini? Uzima. Mtu yeyote jeuri hakuna mahali anaenda. Haleluya! Wewe ukiwa mnyenyekevu kwa Mungu, uwe mnyenyekevu kwa wanadamu wenzako ndani ya ndoa yako. Bwana, ongea na mke wako vizuri. Bibi, ongea na mume wako vizuri, ndoa yako haitavunjika. Mara nyingi ndoa inavunjika kwa kukosa nini? Unyenyekevu. Majibu yako wewe hayapendezi, maongezi yako hayapendezi. Kila unapoongea umekunja sura kama umekula limao. Tumeoana wawili, limao imetoka wapi tena? Haleluya! Saa yote sura iko namna hii, hakuna ndoa hapo. Haleluya! Lakini sura imepakwa mafuta, unapoongea maneno matamu, I love you my darling, how are you? Vitu kama hivyo. Lakini saa yote umekunja sura, umekula ukwaju na limao, hakuna amani na hakuna unyenyekevu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa katika unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana, mtu yeyote anayemcha Bwana mambo haya yataambatana naye. Mtu yeyote anayemcha Yesu Kristo mambo haya yataambatana naye. Kwanza atakuwa na utajiri wa roho na uzima wa milele unamngojea, na kwa ajili ya kunyenyekea ana thawabu kubwa. Haleluya! Kuanzia hapa duniani ataelewana na watu na hata mbinguni ataelewana na watu. Haleluya! Unajua kuna watu hawana unyenyekevu, eh? Kuna watu ukimwandikia message SMS hata kujibu. Wako ama hawako? Unamwandikia SMS, habari ya leo ndugu, Bwana Yesu asifiwe, hutaona jibu wewe mwezi mzima. Ameiangalia kadharau. Sasa hii SMS ni ya nini? Ameiacha. Hujanyenyekea kwa Mungu na mwanadamu. Jifunze leo, mtu akikuandikia SMS, dadangu umeamkaje? Kataa maneno, lakini kile ulichoandikiwa kisome na ujibu. Akili yake mbaya ikataa, lakini message mjibu. Kuna mtu hata anasalimiwa, yani asalimii, SMS akiona hiyo ameitupa kando, hajali. Huko si kunyenyekea. Haleluya!
Shangilia Yesu kwa vigelegele. Nionapo amani kama shwari, sijasikia bado. Haleluya. Nionapo amani kama shwari mie, nionapo shida mambo yote ni salama. Imba salama, imba salama, imba salama, imba salama. Haya, nataka kusikia makofi sasa. Twende, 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 twende. Ingawa shetani atanitesa, pamoja kwa Kristo, Kristo ameona unyonge wangu. Oh, oh, oh. Oh, ingawa shetani atanitesa mimi, oh, kwa oh, oh, oh. Amekufa, eh. Imba salama, imba salama, eh. Haleluya, haleluya, imba salama. Oh, oh. Twende, twende, twende. Makofi, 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 makofi. Wewe piga makofi wewe. Dhambi zangu zote wala si nusu mimi, mewekwa msalabani.
Msalabani, wala sichukui laana yake, salama rohoni. Oh, dhambi zangu zote wala si kuhusu mimi, kwa msalabani, la sichukui laana yake, salama rohoni. Oh, imba salama, oh, salama, oh, salama, oh, oh, oh. Oh, imba salama, salama, oh, haleluya, oh, haleluya. Pigia Yesu makofi jamani. Napenda hii ya mwisho jamani. Ah. E Bwana, himiza siku ya kuja utakapo. Oh, haleluya, eh. Turudie tena. E Bwana, himiza siku ya kuja, eh. Naita hati utakapo shuka sitaogopa amana. Turudie tena. Yesu, himiza siku ya kuja takapo amana sita eti kwa mana. Oh, imba salama, imba salama, imba salama, imba salama, oh, imba salama, oh, oh, oh. Imba salama, imba salama, imba salama, oh, imba salama. Ah. Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Piga, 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 piga. Shangwe na vigelegele. Ah, kutumaini sina mimi. Ah, sijasikia wewe. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba. Haleluya. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ni salama. Shangilia Yesu.
Haleluya. Mimi majina yangu ni Charles Opondo Ongoro, nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko na mke mmoja yule pale. Niko na watoto watano na wajukuu kadhaa. Haleluya. Mimi ni mtumishi full time na pia mimi ni mkulima mashuhuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Jana usiku tulikuwa na mazoezi ya mwisho na mama, tukija kupambana leo. Tulikuwa na mazoezi ya mwisho na mama pasta. Tulifanya mazoezi ya kutosha, lakini wacha hiyo hiyo ya siku nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wageni tunawapenda, karibuni sana. Yesu azidi kuwalinda.
Hata zaidi, wamekuwa zaidi ya ndugu sasa. Kuna kitu ningependa kusema ya kwamba kwa wale wote wanaojitolea kwa ajili ya kazi za Yesu Kristo, kazi za kanisa hili, mubarikiwe sana. Haleluya, mubarikiwe sana kwa kujitolea kwenu, kwa mchakato, kwa kila kitu, mbarikiwe sana. Kuna wale walianza vizuri, lakini sasa wamerudi nyuma. Ninawaombea tu kwa jina la Yesu, usikasirike kwamba wewe umefanya hii na mwenzako hajafanya hii, sio vizuri. Tupendane tu, tutembee vizuri, na baraka zikija haziji kwa wewe na mwenzako, inakuja kwa si kama mnaelewa hiyo. Wewe ukimtendea Mungu kazi na mwenzako hakutenda, baraka zinakuja wapi? Kwako. Kwa hivyo usiangalie mtu fulani hajatenda, wewe tenda mazuri kwa Kristo naye atakubariki. Haleluya. Kabla sijaingia kwa mahubiri yangu ya leo, ningependa tu kugusia kile ambacho mtumishi amegusia asubuhi kwa ibada ya kwanza. Amezungumzia kuhusu Ana na Penina na mtoto Samueli. Haleluya. Tunaona Ana anajitolea kwenda katika hekalu na kumtukuza Mungu na kujitolea, alafu baadaye anapewa mtoto Samueli ambaye kisha anamregesha kuwa mhudumu katika hekalu. Haleluya! Hii inatupatia nini? Wakati wowote unamtumikia Mungu utakuwa na vipawa, utakuwa na karama, na mtoto ni wokovu. Kwa Isaya 9:6, mtoto atakayezaliwa pale ni wokovu, na wokovu wako hautarudi nyuma wakati unamtumikia Yesu vizuri. Haleluya! Jitolee tu kuwa kama mtu ambaye hueleweki, fanya tu kazi ya Yesu. Haleluya! Mema utayaona mwenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na pia amezungumzia jambo ambalo ni zuri sana. Unajua, amesema kitu ya kwamba wokovu, yani tuseme, amezungumzia kwamba hizi baraka za Mungu na wokovu hata zinaweza kuwa baraka zikakufuata kabla hujaokoka. Kitu kama hicho amezungumzia, yaani baraka zinaweza kukufuata hata kabla hujaokoka. Sasa nataka nigusie kitabu cha Matendo ya Mitume 10, inatupa picha ya kile amezungumzia ya kwamba Kornelio alikuwa anatoa na hakuwa ameokoka. Sasa hapa ndiyo pointi yake ilikuwa inalenga kwamba kuna watu pale nje wanamtolea Mungu na hawajaokoka, na kwa huko kutoa kwao Mungu atawaleta ndani. Haleluya! Sijui kama unanielewa. Kornelio alikuwa mtoaji kama Mombasa Cement, na alikuwa anatoa kweli. Mungu akamwambia, mwanangu, utakosa uzima, wacha nikutume kwa Simoni Petro Yafa ukaombewe sala ya toba. Haleluya!
Amina.
Wale ambao hawajaokoka pale na wana mkono wa kutoa, siku moja utawakuta hapa ndani.
Amen.
Haleluya! Kwa sababu kule kutoa kwao kunamfanya Mungu anawavuta karibu. Lakini mbona tukiingia ndani tunakuwa mkono gamu? Jana tulikuwa hapa na ibada ya kongamano, ujumbe wetu ulikuwa ni kwa nini waokovu hawabarikiwi? Wao ndio wanalialia na kuombaomba na kulalamika. Kwa sababu gani? Hawaridhiki na kile wamepewa. Mtu amepata contract, amepata pesa, ukimuuliza sina kitu bana, hawezi kununulia mtu hata soda. Utabarikiwa vipi eh? Umefanya biashara, umepata faida, hata kununulia mtu nguo au kumpa shilingi 100 sina. Wewe ni kulialia na kulalamika na kazi unapata. Ndiposa kuna watu wako pale nje wamegundua kutoa, na katika kutoa kwao watakuwa Kornelio wanaoletwa ndani ya kusanyiko. Kornelio hakuwa ameokoka, lakini kutoa kwake kulimpa nini? Wokovu. Kuna watu pale nje kwa kusaidia watu hawajaokoka bado, lakini kwa kusaidia watu Mungu atawaleta ndani, watapata nini? Wokovu. Haleluya! Kwa hiyo kuwa mtu wa kupeana, kuwa mtu wa kutoa. Pengine una nguo zako wataka kugawa, mpe mtu tu. Siku ile umefunga, chukua nguo zako peana. Siku ile umefunga, peana.
Kupeana ni wakati wowote, lakini wakati mwingine kama umefunga, wacha Roho akuongoze. Angalia, ukitoa vitu vyako vinaingia vingi.
Wengine.
Jamaa alienda kuzika babake, na mazishi ni jambo la kawaida, alikuwa mwache babake moja, lakini tajiri akamwambia no job. Lakini hapo hapo njia nyingine ikafunguka. Haleluya, akapata kazi nyingine yenye mshahara mzuri zaidi. Tajiri amebaki analia hasara, gari zake zinagonga ukuta kila siku. Kwa ajili ya nini? Hana roho nzuri hata ya kusaidia. Huyo tajiri ndio angesimama na yeye kwa matanga ya baba yake, kwa vile amefanya kazi miaka mingi ha? Haleluya! Lakini alimuona kwamba amepoteza muda. Nimekupa siku 3, umechukua 5, no job. Lakini unaona anabarikiwa, anaenda kwa interview, anaingia kwa gari, kumbe ndiyo kazi anajikuta yuko Coast General, yuko market, anarudi sasa. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Ujumbe wangu leo ni kunyenyekea. Mwambie mwenzako kunyenyekea.
Kunyenyekea.
Kunyenyekea. Haleluya. Kunyenyekea. Jackson, hujasimama hapa muda mrefu, njoo uonje kidogo hapa. Njoo uonje hapa kidogo. Hujasimama hapa muda mrefu. Njoo uonje hii simiti kidogo. Tupatieni mic yaombee neno. Tupatieni mic yaombee neno. Nisonge na mbele. Haleluya.
Asifiwe.
Amina.
Naitwa Jackson.
Magi kidogo. Magi, hebu rudi. Chukua hiyo Biblia. Hebu angazieni hapo, rudi pale nyuma, urudi kidogo tu, dakika moja, rudi pale nyuma. Urudi upatie, rudi tu hapo nyuma. Haya, twende Magi, twende Magi. Twende Magi, njoo, njoo. Haya. Hii ndiyo ndoa sasa. Bwana wewe, Bwana wewe. Wewe mama, kama uko hapa na ufanye hivyo, shauri yako. Haleluya. Beba Biblia ya mzee mpatie. Tumeiona hiyo. Sasa inatupa picha kwamba chakula pia humtupii. Unampelekea sahani vizuri anaku. Basi unaona nyumba imebarikiwa. Jackson, omba niendelee, sije nikahubiri kabla hujaomba. Omba niendelee. Haleluya.
Amina.
Amen.
Tusimame tuombee neno.
Haleluya.
Baba wa uzima, Yesu Kristo, asante kwa majira haya tusaidie. Tangu asubuhi kwa Mungu wetu na Bwana wetu, katika neno la kwanza na Mungu tumetoka kwamba tukiwa tunakutoa tazama na Mungu njoo kwenye madhabahu na kuhubiri tena Yesu Kristo. Tunakuomba na kukuwa na hubiri Yesu asihubiri yeye bali wewe ukae ndani yake. Yesu tuna neno ambalo atalitenda mwana wa Mungu tutapenda katika mioyo yetu. Tukalifuate Yesu na mapenzi yako Yesu Kristo kwa jina lako. Kwa Yesu Kristo ambaye atakuamini. Amen.
Haleluya. Peana maiki pale. Haleluya. Sasa ninaomba ukae na kitabu chako na kalamu yako. Mimi sina muda mwingi, lakini ukinisikiza utapata kitu. Sawa sawa, sina muda mwingi, lakini ukinisikiza unaweza kupata kitu. Haleluya. Haya, Biblia yako juu. Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Nionyeshe Biblia. Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Jamani, mmekunywa uji mbichi nini? Mbona mna aibu hivi? Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Biblia, Biblia. Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Mama Tuti, Biblia yako leo sicheki na mtu kabisa, toa Biblia basi hivyo narudi nyumbani. Nataka Biblia iko kwa bagi hiyo hiyo, nimeiona. Jamani, nataka mtu awe na upanga.
Baba, nimetambua unanipenda. Very good. Biblia kuzeeka ndio inasomwa. Haya, twende hapo. Biblia, kila mtu Biblia yake. Sianzi kuhubiri kama sijaona upanga wako. Baba, nimetambua unanipenda.
Baba, nimetambua unanipenda.
Inua Biblia juu, inua Biblia juu. Jackson, rudi kwa Mwinde. Hiyo Biblia ni ndogo kwa sasa. Si sawa sawa? Mwambie Pastor Ongoro amesema, si sawa sawa? Pastor Ongoro amesema unipatie Biblia. Jamani, jambo hili ni dogo lakini ni zuri sana. Hatuwezi kwenda vitani bila silaha, si sawa? Mpaka uwe na upanga, mpaka uwe na nini? Upanga. Leo nataka kuzungumzia kunyenyekea. Walionyenyekea, wanaonyenyekea wanabarikiwa, wanaonyenyekea wanainuliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuwa jeuri, wacha kuwa na kiburi, nyenyekea miguuni pa Bwana, nyenyekea katika ndoa yako, nyenyekea kazini, nyenyekea popote. Haleluya! Unyenyekevu ni faida kwako. Methali 22:4 nisomewe hapo. Kunyenyekea, unanyenyekea. Wakati unanyenyekea unakuwa tajiri, utajiri wa roho unakuwa juu yako na uzima unakuwa juu yako. Wale wote wenye jeuri, wale wote wasionyenyekea, mwisho wake ni hasara. Inatupasa tunyenyekee kwa Yesu, inatupasa tunyenyekee kwa wenzetu, tuwe na amani na unyenyekevu miongoni mwetu. Soma Methali 22:4. Haleluya. Methali 22:4.
Kitabu ni Methali Takatifu mlango wa 22 mstari wa 4 inasema, thawabu ya unyenyekevu ambao
Ehe, ndio. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri.
ni kumcha Bwana ni utajiri.
Tulia kidogo. Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Kwa hivyo kumaanisha kumcha Bwana ni thawabu, si sawa?
Bwana
Wakati unamcha Bwana ndio utanyenyekea. Wengi wasiompenda Mungu hawanyenyekei. Tuendelee mtumishi.
na heshima. Acha nirudie.
Ehe.
Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri
Thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima.
na heshima, nayo ni uzima. Uzima.
Haleluya! Yaani thawabu ya kunyenyekea kwako ni utajiri na ni kumcha Bwana, na tena itakupatia nini? Uzima. Mtu yeyote jeuri hakuna mahali anaenda. Haleluya! Wewe ukiwa mnyenyekevu kwa Mungu, uwe mnyenyekevu kwa wanadamu wenzako ndani ya ndoa yako. Bwana, ongea na mke wako vizuri. Bibi, ongea na mume wako vizuri, ndoa yako haitavunjika. Mara nyingi ndoa inavunjika kwa kukosa nini? Unyenyekevu. Majibu yako wewe hayapendezi, maongezi yako hayapendezi. Kila unapoongea umekunja sura kama umekula limao. Tumeoana wawili, limao imetoka wapi tena? Haleluya! Saa yote sura iko namna hii, hakuna ndoa hapo. Haleluya! Lakini sura imepakwa mafuta, unapoongea maneno matamu, I love you my darling, how are you? Vitu kama hivyo. Lakini saa yote umekunja sura, umekula ukwaju na limao, hakuna amani na hakuna unyenyekevu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa katika unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana. Mtu yeyote anayemcha Bwana, mambo haya yataambatana naye. Mtu yeyote anayemcha Yesu Kristo, mambo haya yataambatana naye. Kwanza atakuwa na utajiri wa roho na uzima wa milele unamngojea, na kwa ajili ya kunyenyekea ana thawabu kubwa. Haleluya! Kuanzia hapa duniani ataelewana na watu na hata mbinguni ataelewana na watu. Haleluya! Unajua kuna watu hawana unyenyekevu, eh? Kuna watu ukimwandikia message SMS hata kujibu.
Wako ama hawako? Unamwandikia SMS, habari ya leo ndugu, Bwana Yesu asifiwe. Hutaona jibu wewe mwezi mzima, ameiangalia kadharau. Sasa hii SMS ni ya nini? Ameiacha. Hujanyenyekea kwa Mungu na mwanadamu. Jifunze leo, mtu akikuandikia SMS, dadangu umeamkaje? Kataa maneno, lakini kile ulichoandikiwa kisome na ujibu. Akili yake mbaya ikataa, lakini message mjibu. Kuna mtu hata anasalimiwa, yani asalimii SMS akiona hiyo ameitupa kando, hajali. Huko si kunyenyekea. Haleluya! Watu ambao hawanyenyekei, unamtumia mtu pesa 100, 200, hata kukupigia simu wala message tu, nimepata, hakuna. Mtu hanyenyekei kabisa, anaona kwamba ni nini, ni haki yake, anatarajia next time akiwa na shida akupigie tena umpe, na hii message hujajibu. Sasa ukimpa mtu 200, 300 hapo kujibu ni kumaanisha haito. Tujifunze kujibu message hata kama umetumiwa pesa. Mtu ana yaani, hebu angalia, mtu amegharamika akachukua simu akakukumbuka akasema wacha nitumie dadangu 100, wacha nitumie dadangu 200. Unaona 200 unatoa unatumia, hujamjibu kwamba umepata wala asante hakuna. Jamani, hayo maisha ni hatari. Tuangalie hayo maisha, si maisha ya unyenyekevu, ni maisha ya kiburi. Mimi nimtumie Dickson pale 500, atulie tu. Tukikutana salamu, ulipata? Eh, nilipata. Sasa ulipata, umetulia. Yaani unakuta ni vitu ambavyo havieleweki, si sawa? Kama tunataka kuwa wanyenyekevu, jamani, tuangalie mambo haya madogo madogo. Siku moja nikiwa nafundisha nikasema kuna vitu kama asante, pole, nisamehe, samahani hazinunuliwi dukani, zinapatikana kwa nani? Kwa Yesu. Ukiwa mnyenyekevu utakuwa navyo hivi vitu. Haleluya! Pengine kama wasichana wangu kama hawa wadogo ambao wako hapa, amepata mchumba, amempeleka outing, amerarua mapilau, amekula vile anataka. Akifika nyumbani hata ku SMS tu, my darling, nimeshiba leo, asante kwa hii siku. Unanyamaza tu. Mtu amespend 10,000, wewe umenyamaza tu, angoje outing nyingine, utangoja sana. Utangoja sana. Haleluya. Utangoja sana. Ukifika nyumbani mwambie, my darling, thank you for the day. Umenitoa nje jamani, nimeingia hoteli sijaingia. Ah, asante jamani. Next time anapanga outing nyingine. Wewe umetolewa outing, ni haki yako. Umeenda umetulia. Ndio mnavunjana moyo. Haleluya. Tuwe wanyenyekevu. Haleluya. Na hii mambo ya SMS ya M-Pesa, jamani, kama unanisikia leo, hii kitu inakwaza, usiwe nayo. Nikutumie 200 nyamaza. Tukikutana tena ndio mimi nikuulize ulipata, ndio niambie hey, nilipata jamani, nilipata lakini mambo mengi. Kabla hujapata ulikuwa unanisumbua, lakini umepata sasa, mambo ni mengi, mambo ni mengi, hakuna unyenyekevu. Haleluya! Kama uko hapa, mtu yeyote atakayekaa chini akukumbuke, aseme mzee Tuti yule, wacha nimnunulie lunch, nimtumie 100. Ni sawa? Huyo mtu mweke kwa akili, mwandikie tu message. Siku hizi M-Pesa imekuja inaficha namba, lakini jina utaona, si uko na namba yake wewe? Tafuta hapo ndani, mwambie asante ndugu yangu, nimepata. Haleluya! Hiyo jambo jifunze kabisa. Hiyo ndiyo mwanzo wa nini? Wa unyenyekevu. Si haki yako mtu kukukumbuka. Ni wangapi hakuwakumbuka, lakini amekukumbuka wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome kitabu kingine, tunasonga vizuri. Nisomee Yakobo hapo, Yakobo 4 mstari wa 6. Unyenyekevu. Mimi nimejifunza kunyenyekea. Hata hao watoto wangu wadogo mnaowaona hapa, wakija kwangu nimewatuma niletee kitu ndani, akija napokea kile kitu na namwambia asante, na ni watoto wangu wako chini yangu, lakini nawaambia asante. Haleluya! Ukiwa mtu namna hiyo, maisha yako haitakuwa na shida. Mjukuu wangu uko hapa, yule Charles ONGORO, nimesahau kitu kule ndani, na mjukuu wangu niletee kitambaa huko ndani. Akija hapa anamwambia asante, alafu napokea kitambaa. Unyenyekevu.
Yule mtoto anashangaa, huyu ni babu yangu na mbona ananiambia asante? Si ningechukua tu kitambaa nitie mfukoni. Lakini jifunze maisha ya kunyenyekea. Hii ndiyo shida tuko nayo kwa maisha yetu ya leo na ndoa zetu. Mwanamke hanyenyekei, mwanaume hanyenyekei, kwa sababu hawakufundishwa mambo kama haya. Haleluya! Mimi leo ninakufundisha na ninakwambia, hata mtoto wangu Dorcas yuko hapa around, nikimtuma akiniletea kitu namwambia asante mama, nachukua kile kitu, naonyesha unyenyekevu, namfundisha kwamba yeye pia kesho akiwa namna hiyo afanye hii. Haleluya!
Amina.
Mtu yeyote anayenyenyekea ana faida, ana thawabu na ana utajiri na anangojea nini? Uzima wa milele. Kiburi hii kinakufura na kukunja uso, haitakupeleka mahali, ni vitu unaharibu. Haleluya! Kama ni marafiki uko nao saa yote, leo ni kukunja uso, ni vita, unaharibu urafiki. Kama ni kwa Mungu, wewe saa yote haunyenyekei, unabarikiwa, umetulia, hautabarikiwa tena. Haleluya! Kama ni kwa ndoa, mke au mume, umekuwa mkali, haunyenyekei, mke wako akukupikia supu nzuri, wachana na supu hii ya maji matupu, supu nzuri. Haleluya! Supu hii utanyamaza tu kidogo, utangojea, lakini kama supu imeshika koo vizuri, mama, ulimi umetafuta nyama nzuri, mwambie mke wangu thank you, thank you, haleluya, asante mama watoto, chakula iko sawa, lakini haunyenyekei. Haleluya! Unyenyekevu hakuna. Wasionyenyekea hupata hasara. Alafu katika hizi ndoa zetu tunazoishi, kuna wanaume wanaona ni haki yao kufanyiwa hivyo, kuna wanawake wanaona ni haki yao, afanye asifanye ni shauri yao. Kama ni kwa watoto, hao ni watoto wake, atawanunulia nguo, achana na asiponunua shauri yao. Hapana, kuna vitu vingine vinakuwa influence na unyenyekevu, unakuwa submissive. Wamama walio submissive, wamama walio nyenyekevu wananielewa. Mzee anaweza kukununulia kitu cha ghafla ambacho hukutarajia kwa sababu ya unyenyekevu wako, lakini jeuri haitakupatia lolote. Yakobo 4:6 tafadhali. Yakobo 4:6. Yakobo 4:6.
Kitabu ni Yakobo mlango wa 4 mstari wa 6.
Ndiyo.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Lakini hututendea sisi neema iliyozidi.
Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao,
Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao,
bali
Wanaojikuza ni wanaojiinua. Mungu huwapinga wale wanaojiinua, alafu anafanya nini?
Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Bali huwapa neema kina nani?
Wanyenyekevu.
Huwapa neema kina nani?
Wanyenyekevu.
Nitaenda naye,
Naye Yesu nitaenda naye kule mbinguni.
Nitaenda naye,
Naye Yesu nitaenda naye kule mbinguni.
Nitaenda naye,
Naye Yesu nitaenda naye kule mbinguni.
Kwenda naye si rahisi hivyo. Kwenda naye kunahitaji unyenyekevu. Kama utanyenyekea hata kuinua. Yeye anawapinga wanaojiinua wenyewe, lakini huwainua wale ambao ni wanyenyekevu, atawapa neema. Haleluya! Ukiona ndoa ya mtu imetulia, huyo mtu ni mnyenyekevu, anajua kunyenyekea. Hata sisi wanaume kuna wakati mwingine tunakuwa na kiburi. Unaingia kwa nyumba, unamuita mke wako, wewe Mungu njoo hapa, wewe nimekuoa tu, nimekupa tu, yani wewe njoo hapa, yani unamfanya kama hapa kama si mimi kukutongoza ungeolewa, mwache. Siku moja nikawa nahubiri nikasema, kama hujui umuhimu wa mifupa mtupie fisi, ndio utajua fisi anajua mifupa ni nini. Haleluya! Kama hujui umuhimu wa huyo mke wako, mweke pale nje. Hata halali, hata lala nje, hata alale kwa mvua kama hivi, wapi amenyakuliwa tayari. Haleluya! Ukimweka pale tu Nikasema ya kwamba huyo mume, kuna wanawake wanadharau waume wao. Huyo mume unayemdharau ni prayer point ya mwanamke mwingine pale nje. Yaani mume wako akipita tu hivi, huyo mama anasema Anauma kidole namna gani? Huyu nikampata, nikampata huyu, nikampata huyu.
Pata huyo. Ampata huyu.
Yaani ni prayer point ya mtu. Alafu wewe hukumpa chakula, hukumfulia nguo, umemwacha ameondoka hivyo hivyo. Kuna watu wanatamani wampate huyo mume wako japo kwa one night, usiku mmoja tu. Alale kwako only one night. Haleluya. Ni prayer point. Akienda magotini, "Baba, nipe mume kama fulani anayepita hapa kila siku." Wewe humpi chakula, humpi chakula, humpi, hufui nguo zake, ni kelele tu. Ni prayer point ya mtu. Haleluya. Nakwambia, unamuona mke wako hafai, mwache tu. Fanya mchezo mmoja tu, mwache tu hapo nje. Kuna mafisi na umbwa mwitu wako wako na hawachagui. Alafu acha niwaambie, wanaume tuko tofauti. Kuna wanaume wanajua kunusa shida za wamama. Akimwangalia yule mama anakuja, ashajua huyu ananyimwa pesa huyu. Sasa anaweka pesa kwa shati jeupe kama yangu, anaweka 2,000. Anajua huyu mama hapewi pesa nzuri na mume wake, anaweka 2,000 hapo. "Jambo mamake fulani, umeshindaje leo? Kanywe soda mama," anatoa elfu. Kwisha. Haleluya. Kuna wanaume wanajua kusoma weakness za wanawake. Hii sikudanganyi. Akijua unampigia kelele mke wako, yeye ataleta upendo zaidi. Kwa hivyo tuchunge sana, usidharau mtu unayeishi na yeye. Kama ni mwanamke, heshimu mume wako. Wanaume, wacha niwaambie hii siri. Ukitaka kufukuza mwanaume kwa nyumba, kuna vitu vitatu. Kutojua kuongea. Wewe ukiongea ni umechafua anga, ni kama umeshuta. Ukiongea maneno yako hayana amani, umechafua anga. Umechafua anga. Rudi kule umetoka. Waniambia hivyo nini? Rudi kwa malaya wako. Mtu hana hata malaya, anang'ang'ana kuletee wewe hata kama ni 200. Wewe unamwambia rudi kwa malaya wako. Jamaa anaenda mkahawani anaketi. Nishaona wazee wengi wamelala mkahawani, si mnawaona? Wamelala. Huwa sio kwamba ati kuna shida, shida iko nyumba. Kazi anayo juu, lakini amelala mkahawani. Yeye anaongea peke yake huko nyumbani. Lile jibu amepewa, lile jibu amepewa huko, mpaka akitembea, yani akili haipo. Haleluya! Kutojua kuongea kunafukuza mwanaume kwa nyumba. Kwa vile ni mwanaume ameokoka na hataki maneno, atakupisha, ataondoka, lakini hasara ni kwako, maana kadri unavyozidi kumtesa mawazo naye inakuwa zaidi na zaidi, utamtoa kwa imani bure. Haleluya! Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Jambo la pili ni chakula. Hata paka hakai nyumba ambayo hakupiki. Paka anakaa nyumba kuna mwanamke. Paka akiona nyumba hujanunua masufuria anahama the very day. Ama labda uingiwe na tamaa uuze sufuria, amehama. Hakai kwa hiyo nyumba. Kama mnyama mwenyewe hakai, itakuwa mwanadamu. Haleluya! Andaa chakula kizuri kwa mume wako, tena uandae roho safi. Akiketi kwa meza, muoshe mkono, ikiwezekana mlishe na umuite darling. Akitoka kazini kesho, mbio nyumbani, mbio nyumbani. Hata wanaume wenzako wanaambia twende hivi, mimi niko na haraka jamaa. Wale huwa wanajua upendo ulio wapi, lakini nyumbani kukiwaka moto, hata mimi unioni siji. Haleluya, siji hapo kumewaka moto, siji, nitakuja kulala peke yako, kwa sababu hakuna unyenyekevu, hakuna unyenyekevu. Unyenyekevu ni thawabu, unyenyekevu ni uzima. Haleluya, unyenyekevu ni utajiri. Hey! Ukiwa mnyenyekevu wewe ni tajiri. Haleluya. Ndani ya nyumba kukiwa na mambo kama hayo, vita vita, yani mwanaume kwa chakula wachana naye. Na ya tatu ni chakula kingine, lakini wacha tu chakula hicho kingine ambacho yule bwana alikuwa anataka kuongea kawacha hicho chakula. Haleluya! Hicho chakula hicho cha usiku, chakula cha usiku pia kipeanwe kwa njia nzuri, na nyumba itakuwa na nini? Na amani. Lakini chakula mchana umpikii. Jana nikawa nafundisha mahali, nikawa nasema ya kwamba mume wako ameshinda nyumbani, yuko off, hakwenda kazini.
Lakini wewe utampikia chai saa 10, yaani hiyo ndiyo chai sasa. Ndio ameshinda hapo nyumbani, hakuenda kazi, ndio siku moja tu ofu yake. Wewe una shughuli nyingi hapa kwa nyumba mpaka umesahau bosi wako anayepigwa na mvua na jua kukutafutia, unamkumbuka saa 10 ndiyo chai hiyo, tena rangi na maandazi mawili. Jamaa atapata wapi nguvu hapa za kazi? Haleluya! Alafu hiyo lunch italiwa saa ngapi? Na sapa italiwa saa ngapi? Mama, mume wako akishinda kwa nyumba saa 2 amekunywa chai, saa 6:30 amekula, jioni saa 1 ashakula. Hiyo ndiyo nyumba yenye amani. Lakini unapata mtu anaweka shughuli zake nafua, yaani shughuli za nyumba mpaka ukija ukipika chai ni saa 10. Umenisahau mimi niko hapa. Next off. Ah, next off ulioni my friend. Next off. Alafu nitarajie shida yako nikupe chai saa 10. Ah, sahau mama. Sahau, haleluya. Alafu wewe ndio umeanza, alafu wewe ndio utaanza kelele. Hujui mwanzo umeanzia wapi? Mwanzo ulianza wewe, nimeshinda hapo kweli, umeniletea chai saa 10. Next off sikai. Haleluya. Tuwe na unyenyekevu katika maisha yetu. Haleluya. Tuwe wanyenyekevu katika maisha yetu. Haleluya. Na pia naenda kwa jambo lingine, wacha nisome andiko alafu nisonge na nyinyi kwa siku ya leo. Tusome andiko gani? Nisomee Tito 3, Tito 3 anzia 1, Tito 3 anzia 1. Unyenyekevu, watu wanaonyenyekea. Tito 3 anzia 1, Tito 3 anzia 1.
Nitasoma kitabu ni cha Tito, mlango ni wa 3, mstari wake ni wa kwanza.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Inasema, uwakumbushe watu kunyenyekea
Ndio. Wakumbushe watu kunyenyekea
kwa wenye uwezo na mali
kwa wenye uwezo
na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema.
ndio, na kutii Na kuwa tayari kwa kila kazi
njema.
Haleluya! Muwatii wenye mamlaka, tuseme makanisani, katika makusanyiko kama haya. Mimi ni mchungaji wenu, ni vizuri kuniheshimu kwa sababu ya mamlaka iliyo juu yangu, na munyenyekee chini yangu mupate kupata kile Yesu amenifunulia. Lakini leo hii kuna watu wakikaa katika kusanyiko mwezi mmoja wamekuwa waalimu na ni wajeuri na ni wapinzani, na wanajua kwamba hata mchungaji wao hajui kitu, wao ndio wanajua, hawanyenyekei tena. Haleluya! Ninakwambia hivi, hawa watumishi wa Mungu nao waona wako wazuri na wabaya, na ukiona yule mbaya amekuchosha, ondoka tayari, usianze kupingana naye. Haleluya! Na kama unajua ni mtumishi mzuri wa Mungu, nyenyekea kwa mamlaka yake na mafuta yake. Haleluya! Wale wa mshahara utaangalia, utanyenyekea. Ukiona hapa hakuna kitu, ondoka bila vita. Lakini ukishajua huyu ndiye, Biblia imesema nyenyekeeni kwa wale walio na mamlaka na kuwatii katika kazi zote za Kristo. Haleluya! Unakuta mtu anakuwa na madharau, haheshimu hata wazee wa kanisa, haheshimu mchungaji, hanyenyekei. Haleluya! Kwanza kama mimi ni mcheshi mcheshi, watu wengi wananidharau, lakini nilishajua kwamba hiyo ni saa, hiyo ndio huduma yangu. Lakini ukilichukua kile nakwambia, utafaidika nayo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunyenyekee chini ya viongozi wetu, tunyenyekee chini ya wenye mamlaka, ili na sisi nasi tukapewe kilicho cha kwetu. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Kuna ndugu mmoja hapa, hata jana amesafiri kwenda kwao, amenipigia simu akiwa huko, "Mchungaji, mimi kesho narauka nyumbani, niweke kwa maombi." Asante, akaenda. Hata hivi uko njiani, sijui kama amefika, ana muda pia hajafika hapa, lakini anapotaka kwenda mahali, "Mchungaji, niweke kwa maombi, naenda hapa," na hata si ati kwamba ni mgonjwa, niweke kwa maombi, naenda nyumbani.
Sasa amenyenyekea chini ya mafuta, na kadri ninavyomuombea ama kumtamkia tu safari njema, wapendwa, inapendeza, si sawa? Lakini sasa umedharau hata yule mchungaji uliye chini yake, unafanya vitu vyako vile unataka, ni sawa, lakini mara nyingi Biblia imesema tunyenyekee chini ya wenye mamlaka, si sawa? Haleluya! Nawe utabarikiwa, mtu mnyenyekevu. Unajua SMS ni shilingi 2, si sawa? Mchungaji, hivi na hivi kwa na mimi nakujibu safari njema, ubarikiwe. Yaani unaenda ile safari na huku nimesimama na wewe kwa maombi, na wewe pia unaomba, unafika vizuri, unafanya kazi zako, unarudi, lakini unaenda kichwa kichwa, utambui kwamba kuna mchungaji, utambui kwamba kuna nini. Pia ni sawa, lakini Biblia siyo hii. Wewe unafanya lakini si kibibilia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mkianza jeuri kama hiyo hiyo jeuri, wajua, wacha niwaambie kitu kimoja. Dhambi huanza kidogo, alafu usipoitubia inazaa mwingine juu yake, na kadri unavyozidi kufanya na kufanya, utakuwa jeuri, utakuwa conqueror, utakuwa unajisikia wewe ndio wewe, kumbe ndio ushapotea. Haleluya! Lakini anayenyenyekea hata kwa kutubu, anapotubu dhambi hiyo imeondoka, na yeye anatembea vizuri, anaonyeshwa mambo mapya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kunyenyekea kuna faida kubwa tumeona hapo. Haleluya! Mara nyingi, wacha nikwambie hivi, wakati mwingine unahitaji pia kuwa na hekima na pia ni unyenyekevu. Kuna wakati tunapewa nafasi za kuhubiri, lakini nataka nikufunze hekima hii. Ukitaka kuwa na hekima, ukisimama mbele za watu kuhubiri, usitaje majina ya watu, si ni sawa? Mifano yako isiwe jina la mtu direct, si ni sawa? Hiyo ni kutonyenyekea, ni kutokuwa na hekima, si ni sawa? Kama mimi sasa nahubiri alafu ninataja jina la mtu, unajua fulani alifanya hivi, unajua fulani alifanya hivi, hiyo sio nzuri katika utumishi. Mwisho kuna watu hapa watabeba wampelekee ripoti vibaya, mchungaji leo amesema hivi na hivi juu ya yule aliyehubiri leo hivi na hivi amekutaja. Usizoee kutaja majina ya watu, wachana nao. Kama mtu hayupo kanisani usimtaje. Wengine hata ni hali ya masengenyo, pengine Jobu hayupo kanisani ndio natumia hiyo nafasi. Unajua yule mzee Jobu yule huwa yuko hivi na hivi, nahubiri hivyo. Yule sasa, yule atakayempelekea hiyo habari haitaenda vile ilikuwa. Sasa mimi na Jobu tumekwisha. Haleluya! Maana chuki inaingia direct moja kwa moja. Kwa hekima yako nimekusaidia. Wakati unahubiri usitaje majina ya watu, hata kama ni watu wa serikali. Sema tu MP, sema tu president, sema tu MCA, lakini direct majina ya watu moja kwa moja ni kukosa nini? Hekima na ni kukosa unyenyekevu. Umemdharau yule jamaa. Haleluya! Maana ujumbe hautaenda vile unavyotakikana. Haleluya! Nyenyekeeni chini ya wale wanaowaongoza na mtakuwa na muda mwema. Nataka niongee nini tena? Nataka nizungumzie kuhusu heshima. Nisomee hapo waraka wa Petro 2:18. Nisomee 2:18, waraka wa Petro wa kwanza 2:18. Haleluya.
Kitabu waraka wa Petro mlango wa pili, waraka wa Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 18.
Yes.
Nasema, enyi watumishi,
Enyi watumishi,
watiini bwana zenu kwa hofu nyingi.
Watiini bwana zenu kwa hofu nyingi. Kidogo hiyo bwana ina bii gani?
Ndogo.
Endelea. Hiyo bii ndogo ina maana nyingine.
Tarejea. Enyi watumishi, watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, kwa hofu nyingi, sio wao walio wema na wenye upole tu
Enyi watumishi, watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio wao walio wema na wenye upole tu,
tu, bali nao walio wakali.
Bali nao walio wakali. Tulia tu hapo mtumishi. Hiyo Biblia, kama umefungua Biblia yako umeona imesema enyi watumishi watiini bwana zenu. Hii sitaiweka Kwa utumishi nitaiweka kwa kazi zetu za kila siku, kwa sababu bwana ya bii ndogo ni boss wa hapa duniani. Kristo anaandikwa na bii kubwa, si sawa? Kwa hiyo enyi watumishi, sasa hapa ni watumishi, umeandikwa kazi ya nyumba, umeandikwa kazi ofisini, umeandikwa kazi kwa boma lenu. Tiini mabwana zenu. Bosi wako aliyekuajiri kazi, tafadhali nyenyekea kwake na kumtii. Haleluya! Ni kama unanielewa. Kuna watu hawaheshimu waajiri wao. Haleluya! Kuna watu waheshimu nini? Waajiri wao. Japo wengi wana kiburi na wanatukosea, lakini wewe nyenyekea, si ni sawa? Pengine unafanya kazi ya nyumba, pengine unafanya kazi kwa hoteli, yule bosi wako anapoingia, jaribu kunyenyekea, na ukiona vimezidi, wachana na kazi, lakini usilete shida na bosi wako. Wewe ni maid kwa nyumba, lakini unataka kuwa mjuaji kuliko tajiri yako. Hapa ndiyo Biblia inazungumzia, enyi watumishi watiini mabwana zenu. Zamani kulikuwa na watu ni watumwa ndani ya nyumba za watu. Haleluya! Sasa yule aliyekuajiri kazi ni mama wa nyumba, ni mzee wa nyumba, mpe heshima yake. Haleluya! Lakini kumpa heshima yake sio kumaanisha unyenyekee kila kitu. Haleluya! Kuna vitu automatically unakataa, si ni sawa? Kwa mfano, pale anafanya kazi kwa bosi wa kiume, yule bosi wa kiume amwambie nakutaka kimwili, hiyo utanyenyekea tu, sawa, no problem. Hiyo utamwambia tu no problem, niko tayari. Ah, utamwambia wewe okoka, tafuta Yesu, tafuta Yesu. Hii maneno umeanza hii, hii maneno tafuta ye. Lakini sio kwamba nimefundisha kunyenyekea. Ukifika kwa bosi leo anakwambia kuja hapa, toa nguo zote, sawa bosi. Ah, upumbavu! Haleluya! Huo ndio ule upumbavu. Haleluya! Kuna vitu tunakataa, hiyo haiendani na nini? Na Biblia. Kama ni kitu amekutuma umesahau, pole bosi, nakuletea. Ni sawa sawa? Haya, amekuja amekwambia pika, umechelewa, pole bosi, ngoja tu kidogo, chakula kinaiva. Lakini sio hayo mengine nimetaja. Haleluya! Maana hayo si matakatifu mbele ya Kristo. Haleluya! Kwa hivyo tunyenyekee kwa mabosi wetu. Wengi ni wakali kama vile Biblia imesema, sio walio wapole tu, bali kuna wengine ni wakali. Sasa hivi kuna watu wameajiriwa kazi Middle East, wengine wako huko Uarabuni na wapi. Ni unyenyekee kwa tajiri yako, si kwenu kule. Haleluya! Utaanza kelele na vita, utaweza? Nyenyekea chini ya tajiri yako. Yule mpole nyenyekea, yule ambaye ni mkali pia nyenyekea, na utapata faida na utajiri kwa dunia hii na hata juu mbinguni. Haleluya, haleluya! Ukiwa mtu wa kunyenyekea, faida itakuwepo. Wakati tunaomba tunanyenyekea, si sawa? Tunamuomba Mungu, tunanyenyekea. Baba, asante kwa siku ya leo, naomba nishinde vyema. Unanyenyekea kwa Mungu, si mambo yako yanafunguka vizuri? Si ni utajiri huo? Baba, naenda hapa Bombolulu, naondoka, baba nitangulie, unaenda na unarudi, si umenyenyekea? Na si umeuona utajiri wake? Hukupata ajali, hukupata wakora, umeenda vizuri kwa sababu ya kunyenyekea miguuni pa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Alafu kuna tabia ambayo wengi hasa vijana na watu wazima pia wako nayo. Kuna wakati unaweza kuingia kwa gari ukakuta umeketi na kukaingia mtu ambaye ni mkubwa wako kwa umri, mama mtu mzima ameingia kwa ile gari. Sasa wewe umekaa tu na mama wa 80 70 anang'ang'ana na kutafuta pa kukaa hapati, wewe umekaa tu. Jamani, nyenyekea, uheshimu Kristo na uheshimu huyo mama, si sawa? Mwambie mama, njoo ukaa. Lakini utapata vijana wa siku hizi na hata watu wazima, mtu amekauka tu, si nimelipa bwana, yeye pia simame, mimi nimelipa. Hapana, simama kwa kile kiti, yule nyanya akae, uone kile Mungu atakutendea. Haleluya! Hiyo ni njia moja ya kunyenyekea. Unashindana na mtu mzima, na yeye pia alipe, mimi nimelipia hichi kitu. Sasa unakaa ngumu, Na kuna mtu wa miaka 60 yuko hapo. Nakwambia hutabarikiwa, hutakuwa tajiri na uzima unaweza ukose. Haleluya! Fanya tu heshima ya kusimama na kumwambia mama, njoo ukae, alafu wewe utulie, uone kile Mungu atakutendea. Huo pia ni unyenyekevu. Haleluya! Kama unanielewa, pigia Yesu makofi. Nasema
Asante.
Nasema
Asante.
Nasema
Asante, ee Mungu wangu.
Nasema
Asante.
Nasema
Asante.
Nasema
Asante, ee Mungu wangu.
Petro wa kwanza 5 mstari wa 6. Petro wa kwanza 5 mstari wa 6, kunyenyekea.
Kitabu ni Petro wa kwanza
5 mstari wa 6.
Inasema, basi nyenyekeeni chini
Ndiyo. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana.
chini ya mkono wa Bwana Acha nirudie. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Tulia hapo. Inasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio Hii si ni kutubu hii jamani, si ni kunyenyekea kwa Mungu?
hodari.
Baba nisamehe, si ndio hii? Alafu utapata mtu anakwambia usitubu. You have a right, hata kama umekosa usitubu. Wewe Yesu yuko ndani yako automatic, hakuna shida. Soma mtumishi. Ehe.
Ili awakweze kwa wakati wake.
Ili awakweze kwa wakati wake. Ehe.
Mstari wa 7.
Nyenyekeeni, tosha tu. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze. Kuwakweza ni kuwainua. Sasa wakati wowote unaponyenyekea kwa Mungu, wewe jua kuna kuinuliwa kunakuja. Haleluya! Atakukweza, atakuinua, atakuinua. Haleluya! Ndiposa unakuta hata kuna watu ni watumishi na hawainuliwi, wanalialia kwa sababu wamekataa kunyenyekea. Kila kitu wanaona ni haki yao. Kuna watumishi wana madeni kila kona, ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, lakini njia hii hawezi kupita. Amekopa maovakado, amekopa miwa, amekopa maandazi, amekopa viazi karai. Mtumishi Nixon twende hivi mfano, lakini mtumishi Nixon twende, mimi hiyo njia sitaki, hiyo njia na matope. Ina matope wapi? Haleluya! Umekopa kila kona. Haleluya! Hata ni aibu. Haleluya! Huwezi shika hiyo njia. Kama watumishi wa Mungu tusizoee kukopa kiholela. Haleluya! Ndiyo, hatukatai tunaweza kukopa, lakini ukikopa si unajua kuna kulipa. Lakini kuna watumishi wa Mungu ni wajanja, kuna njia hawapiti. Ah, twende na hivi, atakwambia mtumishi, hiyo njia nilipitia jana sio nzuri, twende na hii. Anajua vichochoro karibu 300, yaani mahali anajua vichochoro vyote kwa sababu ya madeni. Wapendwa, tusipende kukopa kopa bila sababu, bila sababu. Umepita kibanda hii, mama, nifungie tomato za 100 na maembe. Unajua kuna pesa natarajia kesho nitakuletea. Yule mama anakupatia kwa sababu ya imani anayokuona nayo kwamba wewe ni mtumishi, hiyo heshima. Alafu umekopa, umeenda umepiga mwezi, alafu kuna mtu anakwambia tupite na hapo. Jina la mchungaji linaharibika sasa hivi. Haleluya! Usikope kope bila mpangilio. Na mimi nawaambia kitu kimoja, ukitaka kuwa mtu mzuri, kuna wakati ukikosa unaweza vumilia. Kama tunafunga kuna Mungu anaweza kujaribu tu akakuachia jaribu tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, hujui utakula nini. Mwambie Baba, kama unavyopenda, ukipenda nifunge leo kwa lazima, wacha twende. Lakini ikifika jioni atakufungulia njia. Anasema katika Wakorintho wa kwanza, nafikiri wa kwanza au wa pili, 10 mstari wa 12, niangalieni sije kapeana ujumbe mbaya. Anasema ataruhusu jaribu, lakini atafanya hata na njia Ya kutokea. Kwa hivyo wewe umeamka huna kitu, unaweza hata usikope. Unaweza kumwambia Baba, mimi nakutegemea, nakutegemea wewe, unajua sina kitu, tuende tu. Ikifika jioni saa 10 unasikia simu imelia, deni lako la miaka kadhaa umelipwa. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Lakini sisi watumishi, sisi wenyewe tuko hoihoi. Umekosa kidogo, huna imani ya kwamba Yesu anaweza kutenda jambo, ushakimbilia kukopa, eh? Ushakimbilia, hujakosa hata chai yenyewe ndio imepita, lunch haijafika, ushakopa tayari. Saa ingine jitie moyo, mwambie Yesu, sijapata na ni saa 7, twende nalo. Ikifika jioni saa 1 bado unasema sasa Yesu, mimi nalala, napiga 24 leo, saa mbili mbili simu imelia, vipi bro? Chukua hiyo basi, ulinisaidia juzi pale. Na Yesu anatenda, si ni sawa? Lakini tuko na ile haraka ya kwenda kukopa. Sasa ukiwa mtu wa kukopa kopa, hiyo ndio itakuwa njia yako, utakuwa unakosa saa zote. Nawaambia wapendwa watumishi wa Mungu, roho ya kukopa kopa ni roho ya umaskini. Wakati mwingine simama imara, mwambie Yesu, sina na kutegemea wewe, fungua njia. Haleluya! Anasema ukimuomba mkate hata kupa nyoka. Mimi nimeomba chakula jamani, na jioni imefika, Yesu ataniacha? Hapana. Haleluya, atafungua na njia. Hii ndiyo maana nilikuwa nafundisha jana, Wakristo wengi hawana utajiri, ni maskini kwa sababu ya kujilizaliza. Kuna vitu unakaa ngumu, unamwambia Kristo na kutegemea wewe. Haleluya, naye atafanya njia. Utasikia kama ni kazi, unaambiwa kesho njoo kazini, kesho fanya hivi, kwa sababu ya kusimama kwamba Kristo anaweza. Lakini ukishaingiwa na udhaifu ya kwamba wewe ukikosa tu ni ndio kukopa, sasa hiyo tabia ya kukopa haitakuondoka, hiyo ndio itakuwa sehemu yako. Haleluya, pigia Yesu makofi mazuri. Tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana, naye atatukweza kwa wakati wake. Haleluya. Kuna wengine simu zao ni za shida tu. Hii pia tuangalie wapendwa, mtu apigii mtu simu kumsalimia. Mama Benson huyo hapa, siwezi kupiga simu. Mama Benson, leo mmeamkaje? Ah, tumeamka vizuri, tuko sawa. Okay, tunamalizia hapo kwa simu, si sawa? Lakini mtu apigi simu mpaka siku ya shida. Mama Benson akiona simu yangu anajua Ongoro ana shida leo. Ongoro apigagi bure. Maana nikipiga tu Mama Benson hata sijamsalimia, nisaidie 500 hapo. Yaani hiyo ndio jambo la kwanza. Yaani simu zangu ni za shida tu. Kama wateule tuache simu za shida. Kuwa mtu unaweza piga simu ukasalimia mteule mwenzako, umeshindaje leo? Umeamkaje? Alafu unamwambia ubarikiwe. Simu imeisha hii. Lakini kuna watu simu zao akipiga tu, ah, angalia 200 hapo bwana, angalia 500 hapo. Yaani hamalizi bila 200 500. Hiyo simu ikionekana italia hiyo. Hiyo simu ikilia kwangu inakaa sana kabla ichukuliwe. Maana unajua huyu jamaa nikishika tu yeye tumeenda hapa. Haleluya. Wapendwa, sisi ambao tumeokoka tupige simu za salamu tu. Salamu tu, how are you? Umeshindaje? Mtumishi unaendeleaje? Na inaishia ha? Sio hati simu yangu yoyote ikionekana basi nina shida tayari, nisaidie kitu fulani, nifanyie kitu fulani, inakuwa shida tayari, si sawa? Lakini tuwe watu ambao simu zetu zinaweza kuwa hata za salamu tu, na baada ya salamu tunasonga mbele na maisha. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Luka 12, Luka 14 mstari wa 11 nisomee. Luka 14:11 nisomee. Luka 14:11.
Kitabu ni Luka mlango wa 14 mstari wa 11.
Eh.
Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa,
Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa,
naye ajidilie atakwezwa.
Naye ajidilie atakwezwa. Ukijiinua mwenyewe, kuna watu wameokoka na wanapenda kujiinua. Akiketi katikati ya watu anafungua, amechonga funguo yake ni kama ni ya gari, yuko nayo. Ukimkuta anakwambia Nimesimamisha Vitz, nimesimamisha sijui BMW pale. Funguo ndio hii, si gari, ni funguo tu anajiinua, ni funguo tu ya gari aliyokota mahali, anakwambia gari yangu iko pale, kumbe hakuna gari, anajiinua. Mmekutana, mmesimama mahali hivi kwa nyumba, anakwambia hii ndio nyumba, hii ni ghorofa baadhi, yani ni baadhi ya ghorofa za, hata si ghorofa yake, ni baadhi ya ghorofa, yani anajiinua mbaya sana. Hii ni ghorofa, niko na ingine Nyali, niko na ingine wapi? Jamaa anajiinua huyo. Sasa ukijiinua mwenyewe utaporomoka. Wacha Mungu akuinue na utapata hivyo vitu. Haleluya. Unafanya kazi hapa, mimi niko poti bwana. Mimi niko sijui Breweries, mimi niko sijui wapi. Yaani unataja makazi makubwa makubwa na huna hata kibarua. Si useme huna upewe kibarua. Wewe huna kazi na hutaki kujikubali. Haleluya. Suruali umeifunga mpaka huku na huna kibarua. Mtu anakwambia unafanya kazi wapi ndugu yangu? Ah, mimi niko poti siku hizi. Na kumbe kuna nafasi imetokea mahali unataka kupewa, wewe ushajibandika madaraka makubwa. Usijiinue mwenyewe, nyenyekea hapa chini, jikubali, si ni sawa? Jikubali level yako ili Mungu aangalie utasaidika vipi. Ukijidhili utakwezwa, lakini ukijikweza utashushwa. Haleluya! Na watu wengi wako namna hiyo, na wengine wanadanganya hata mabibi zao. Anamwambia mke wangu, mimi nimepata kazi benki. Kila asubuhi anapigiwa nguo pasi na briefcase, anaenda kulala pale Bamburi kwa simiti, analala mpaka saa 11 anarudi nyumbani na briefcase yake. Uongo wa nini? Simwambie mke wangu bado sijapata ka. Haleluya! Watu ni waongo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujiinua, tafadhali nyenyekea kwa kile kiwango chako, naye Baba atakuinua. Nataka nisome kitabu cha mwisho alafu nizungumze kidogo tumalize kwa siku ya leo. Nataka tu nisomee kitabu cha Danieli 5:25 mpaka 31. Kuna mtu hakutaka kunyenyekea na hasara aliyoipata tunaenda kuiona leo. Tafadhali nisomee hapo, nisomee hapo Danieli 5:25 mpaka 31.
Danieli Kitabu ni Danieli 5 mstari wake wa 25, sema hivi: Na maandiko
Yes. Na maandiko
yaliyoandikwa ni haya:
yaliyoandikwa ni haya:
Mene, Mene, Tekeli
Mene, Mene, Tekeli Na Peresi.
na Peresi. 26.
Ndiyo.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii:
Tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene,
Mene, Mungu amekuhesabu ufalme wako na kuukomesha.
Mungu ameusahau ufalme wako na kuukomesha.
27.
Ndiyo.
Tekeli, umepimwa katika mizani,
Tekeli, umepimwa katika mizani,
nawe umeonekana kuwa umepunguka.
Nawe umeonekana kuwa umepunguka.
28.
Yes.
Peresi, ufalme wako umegawanyika,
Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao
nao wamepewa Wamedi
nao wamepewa Wamedi Na Waajemi.
na Wajemi. 29.
Ndiyo.
Ndipo Belshaza
Ndipo Belshaza
akatoa amri,
akatoa amri,
nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau,
nao wakamvika Danieli mavazi ya zambarau,
wakatia mkufu wa dhahabu shingoni
mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbio
mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake,
kutangaza habari zake,
ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme.
Ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme.
Mstari wa 30.
Yes.
Usiku huo huo,
Usiku huo huo,
Belshaza mfalme wa Kaldayo
Belshaza mfalme wa Kaldayo Akauawa.
akauawa. 31.
Yes.
Na Dario Amedi Akaupokea ufalme,
Na Dario Amedi Akaupokea ufalme,
naye umri wake alikuwa
naye umri Tosha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya! Asante sana Bwana.
Asante sana, asante sana Bwana, asante sana,
Asante sana Bwana.
Asante sana, asante sana Bwana, asante sana,
Asante sana Bwana.
Asante sana, asante sana Bwana, asante sana.
Kwa wema wako Bwana.
Kwa wema wako, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako.
Hizi ni habari za mfalme Belshaza. Hizi ni habari ambazo mfalme huyu alitumia vyombo vya hekalu vilivyokuwa vimewekwa hekaluni na baba yake Nebukadneza. Maandiko haya yalipotokea, wakatafuta mtafsiri, wakapata mtafsiri ambaye ni Danieli. Danieli akawatafsiria ile tafsiri, na tafsiri yenyewe ilikuwa inasema kwamba ufalme wako umepimwa na ukaonekana umepungua na utapewa Waamedi na Waajemi. Belshaza akapewa hizi habari na Danieli, lakini kuna kitu pale. Baada ya Belshaza kufunuliwa hizi habari, hakunyenyekea kwa Mungu. Nimekupa habari kwamba ufalme wako uko na shida na utapokonywa ufalme. Badala ya Belshaza kupiga magoti na kumwambia Baba, nimepata ujumbe wako, Yesu, nanyenyekea, nisamehe hata kama nilikuwa nimekosa kutumia vyombo vya hekalu, Baba nisamehe. Pengine Mungu angemhurumia, lakini yeye baada ya kupewa ujumbe ule na tafsiri ile, yeye hakunyenyekea. Alichukua mavazi mazuri akamvisha Danieli, alafu akatangaza sherehe. Alijisahau vile sisi tunajisahau. Unaletewa ndoto, unaletewa maono, unahubiriwa kama hivi, nahubiri ujumbe ni wako, lakini unakataa, huo si wangu. Belshaza ilikuwa inatakikana alipotafsiriwa yale maneno pale ukutani, Belshaza angenyenyekea kwa Mungu, angelia na kusema, Bwana, nilitumia vyombo vya hekalu kimakosa, naomba msamaha Bwana, nanyenyekea. Lakini yeye hakufikiria hiyo. Biblia inasema kwa kukosa kwake kunyenyekea, jioni ile ile mfalme Dario amefika, akauawa Belshaza. Hasara hiyo. Aje angenyenyekea kwa Mungu, Mungu angempa jibu, lakini yeye alimvisha Danieli na kumtukuza Danieli, akasahau kumwambia Baba, asante kwa kuniletea Danieli, amenitafsiria. Ni kweli mimi ni mkosa, nilitumia vyombo vya hekalu vibaya, naomba msamaha. Hakuomba msamaha. Ndivyo walivyo watumishi wa leo, wanakwambia hakuna kutubu. Kutubu ni kunyenyekea, kutubu ni kuomba msamaha. Waangalia wale ambao hawaombi na hawatubu, mwisho wanaisha tu. Haleluya! Ikiwa huwezi kunyenyekea kwa mkono wa Mungu tulioambiwa kwa Petro wa kwanza 5:6, tunyenyekea kwa mkono wa Mungu ulio nini? Hodari, naye atakukweza. Angalia mfalme Belshaza. Belshaza anakataa nini? Kunyenyekea. Usiku ule akavamiwa na Wakaldayo, akauawa na Dario akawa mfalme.
Je, angenyenyekea kwa Mungu ingetokea? Hivi ndivyo tulivyo sisi watumishi, hatutaki kunyenyekea. Hata katika maisha ya ndoa zetu hatutaki kunyenyekea, tunajiona tunaweza, hata hatumuhusishi Kristo kwa mambo ya maisha yetu. Wacha nikwambie, hata unapoondoka kwa nyumba asubuhi, mwambie Yesu, nimekutanguliza kuwa mbele yangu popote ninapoenda, niende salama na nirudi salama. Mfalme Belshaza anakufa kwa kukosa kunyenyekea. Ujumbe ulipotafsiriwa, angepiga magoti, Baba, nimepata ujumbe wako, naomba unisamehe. Yeye alipokuomba msamaha, usiku huo huo akauawa. Hebu jiulize wewe, utakufa vipi usipoomba msamaha, usiponyenyekea kwa mkono wa Mungu ili ukapate kukuinua. Haleluya! Wapendwa, hata katika ndoa zetu, mama heshimu mume wako, mume heshimu mke wako. Mume wako au mke wako ni sawa tu na wazazi wako, wako level moja tu, kwa sababu mamako na babako walikuona ukiwa uchi, ukiwa umezaliwa mdogo, umezaliwa uko uchi, wakakuona uchi wako. Na ukishakuwa mtu mzima, ukioa, mke wako ataona uchi wako na mume wako ataona uchi wako, mko sawa. Upendo wa ndoa ni sawa na upendo wa mzazi, inaenda karibu sawa, kwa sababu huyu alikuona uchi na huyu naye amekuona uchi. Kwa hivyo heshimu mke wako, heshimu mke wako, heshimu mume wako, na hiyo ikitendeka hivyo, mambo itakuwa sawa. Hasa sisi wanaume tuko na tabia moja inayochukiza sana. Kama mwanaume unayejua heshima ya ndoa, usizoee kulala nje bila sababu. Unakuta wewe unajilalia nje tu. Umetoka umelala nje. Ah, nilikuwa nimelala kwa rafiki, nilikuwa ushaoa uko na family, mamlaka hiyo ya kulala nje hapana. Mwenye mwili anataka mwili wako, wewe unajilalia nje tu ovyo. Ndio unajua nilikuwa kule nimelala. Yaani kwa mwezi umelala nje mara 28. Sasa hii itakuwa mwezi unaisha nyumbani kwako uko siku 2 unalala nje bila sababu yoyote. Wapendwa, sio vizuri. Haleluya. Wamama nawe kama ni huduma, nenda huduma, rudi nyumbani. Mambo ya nimelala kwetu, nimelala kwa rafiki, nimelala wapi? Ah, wachana na hiyo. Wewe sasa ni mali ya mtu na wewe ni mume wa mtu. Mambo ya kujilalia nje bila maana, hiyo haina, hiyo itakuletea shida katika ndoa yako. Haleluya. Kuwa mtu ambaye unaheshimu nyumba yako. Na nimewaambia sisi ambao ni watu wa Beroya, jamani, mimi ni mwalimu sana wa ndoa, na ninaomba sana sisi ambao ni wanandoa tuumbike heshima. Na mimi hii nawaambia hata na mama pasta. Mama pasta akinifanyia kitu naweza kumwambia asante, asante mke wangu. Kuna wakati naweza toka nikamletea zawadi. Yaani haya mambo yalikuwepo, lakini nilipompokea Kristo nikajifunza kupitia kwa Biblia kwamba mwanamke si chombo dhaifu tu vile unavyofikiria, anahitaji kuheshimiwa. Na unapoongea naye, ukitaka awe na amani na wewe, basi ongea naye maneno mazuri, si maneno ya kurusha. Haleluya! Kuna watu hawaheshimu wake zao. We mjinga, niletee soksi hapa. We mjinga, niletee maji ya kunywa hapa. Sijui nilikuoa nilikuwa naangalia wapi? Miguu yote ya left wewe mama. Yaani kuna madharau. Eh? Kuna madharau. Kuna wakati mwambie tu umebeba mama, umebeba. Sitting allowance iko sawa. Msichana wa watu wanajisikia kwamba ameolewa. Anajisikia kwamba ameolewa. Haleluya. Lakini wewe ni matusi tu sasa, hujawahi kuona kitu kizuri kwake. Hapana, hiyo siyo sawa. Na enyi wake zetu mtupende. Haleluya, mtupende kama waume zenu. Kila mara nikiingia, nguo yangu ni safi, chakula kiko kisafi, mambo yote sawa. Wapendwa, sisi waokovu hatutakuwa na shida ya kuachana na kukosana. Hivi sasa hivi nimesimama hapa, unajua watu waliokoka ndio wana shida nyingi kuliko wale hawajaokoka katika ndoa zao. Angalia ndoa zinazovunjika ni za kina nani? Ni hawa waokovu.
Hao wateule hao. Mama utaki na mwili wako, mzee naye ana madharau, inakuwa shida. Haleluya! Sasa ikiwa hivyo, hatutajenga ndoa zetu, tutabomoa. Nashukuru wanandoa wengine wako hapa ndani ni wangwana sana. Ukiangalia vile bibi na bwana wanavyotembea ni kama vile kumbi kumbi, bibi bwana mbele, bibi wanatembea, wanakuja kanisani. Haleluya! Inapendeza, haipendezi? Wapendwa, tuweke msingi katika nyumba zetu. Ukiweka msingi wa ndoa kwisha, hakuna mambo mengi itakusumbua, utakuwa na amani na siku zote utakuwa mwenye furaha. Simu zako zisiwe za shida, kila saa una shida. Simama kwa miguu yako. Okay, sasa njoo hapa mbele, hapa huwa naendaga namna hiyo. Karanga ni tamu.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Tumsifu Yesu tena wapendwa.
Amen.
Mimi nina andiko ambalo nataka kuchangia ujumbe wa asubuhi ambao ulikuwa unasema kutoa kunafungua mambo yote ambayo yamefungwa.
Amen.
Nikasoma Methali chapter 19 verse 17.
Soma mtumishi. Wewe ndio una microphone, wewe ndio una mic, kama uwapatie mic. Soma tu.
Methali chapter 19 verse 17 inasema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atakulipa kwa tendo lake jema. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Hapo kumsaidia maskini, hakuna mahali imetaja maskini asaidiwe na mwokovu ama na mtaifa. Na hapo ndio mataifa walijua siri ya kutoa. Hiyo andiko inamaanisha kwamba tunafaa kusaidia wale wenye mahitaji, wale wanaotuzunguka ama hata waabudu wenzetu. Wakati umesaidia mtu akiwa na njaa, Mungu anasema umemkopesha, naye atakulipa kwa hilo tendo lako jema. Hebu fikiria ukimkopesha Mungu, huo uzito. Mungu umkopesha na yeye ndiye amekupa kila kitu. Ni kumaanisha mambo yako, kama kuna mambo yamefungwa, yatafunguliwa na utainuliwa. Kitabu cha pili nitachangia ujumbe wa mtumishi mchungaji ambao ujumbe huo unasema kunyenyekea.
Amen.
Nitasoma Mwanzo chapter 3 verse 9.
Mwanzo 3 mstari wa 9.
Wa 9.
Yes.
Inasema, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. 11. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usile? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huu nikala. Kumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Adamu alipokula ule mti alijitambua kwamba yuko uchi na akajua kwamba amefanya makosa, kwa sababu utukufu ulimuondokea. Ile neno ambayo ilikuwa imewekwa ndani ilipotea. Kumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Sasa Bwana Mungu alipokuja akamuuliza uko wapi? Akamwambia mimi nimejificha kwa sababu niko uchi. Alipouliza umejuaje? Akasema ni yule mwanamke. Yaani badala ya achuke na anyenyekee kwa Bwana kwamba ni kweli nimekukosea, nisamehe. Hakunyenyekea Adamu, alilalamika kumwonyesha Mungu kwamba huyo mwanamke uliyenipa, huyu ulinipa mwanamke mbaya. Yaani ni kama ilikuwa inamaanisha hivyo. Manake alimwambia, si ni yule mwanamke uliyenipa wewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Naye Mungu akakasirika akampiga na laana. Bariki.
Makofi mazuri.
La mchungaji. Nilikuwa katika hii wiki sasa, nilikuwa katika maombi, nilipofungua maandiko, yaani hili neno lilinirudia mpaka nikamuuliza Mungu, kwani mbona hili neno linarudia rudia kila ninapolikwepa linakuja?
Kitabu ni Mika mlango wa 6, kisoma mstari wa 6 inasema, nimkaribie Bwana na kitu gani? Na kuinama mbele za Mungu aliye juu? Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja? Mstari wa 7. Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Mstari wa 8. Ee mwanadamu, yeye amekuonesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ni katika majadiliano, anajiuliza mimi nitampa Mungu nini kama sababu ya kuonyesha kwamba nimekubali makosa yangu. Hapa Kristo anamjibu ya kwamba anachohitaji ni mtu anayetenda haki, pili, anayependa rehema, tatu, aliye mnyenyekevu. Kwa hiyo katika yote, iwe sadaka yoyote tunayotoa, chochote unachofanya pasipo unyenyekevu hakuna kumpendeza Mungu. Kitabu kingine ni Isaya 66 mstari wake, kuanzia mstari wa 2. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Yes.
Lakini huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Yes.
Yesu awabariki.
Amen. Pigia makofi mazuri. Haleluya. Mungu anapendezwa na wanyenyekevu. Msomaji nisomee Isaya 61:1. Isaya 61:1 nichanganye na hiyo ya Magii. Mtu anapenda mtu mnyenyekevu anayejitolea, na mtu mnyenyekevu ndiye anaweza kusikiza Injili. Twende mtumishi.
Kitabu ni Isaya mlango Kwanza.
1.
Roho ya Bwana Mungu ni juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
Yes. Haleluya, tosha tu. Ni kina nani wanaohubiriwa habari njema? Ni wanyenyekevu. Nikija kwako nikwambie, ndugu, nataka nikwambie habari njema za Kristo, uniambie karibu kiti, endelea, nitakuhubiria. Lakini kuna mtu utaenda kumwambia wacha nikuhubiria, kufukuze. Kwa hiyo injili inahubiriwa walio wanyenyekevu, wako tayari kusikia. Na kama mtu hayuko tayari, utamhubiria vipi? Toka kwangu, toka. Kwa hivyo hii injili inahubiriwa watu walio, na mtu yeyote mnyenyekevu atashika, atashika. Wacheni nimalize na kusema, ukiona mtu saa yote anapenda kusema asante, ukiona mtu saa yote anapenda kusema pole ndugu yangu, mmekutana kwa kona hivi na mtu na njia ni ndogo, unarudi nyuma, unamwambia pole ndugu yangu, pita tu. Yale maneno huwa siyo ya kwake, yale maneno yana gharama, na yale maneno yanatoka kwa Kristo peke yake. Mtu ambaye hana Kristo hawezi kunyenyekea. Mtu asante. Hata nazungumzia sana hata kwa hizi ndoa zetu, bibi na bwana. Ikiwa mama huwezi kusema asante, kuna wamama wengine ukifika anakuambia asante, sauti ni kama imezama, yaani ni asante ya kijeu, ni ile tu bora amesema, lakini asante yenyewe ni asante, mume wangu amekuhagi, amekurukia, kesho unaleta tena. Haleluya! Lakini asante ya kuchukua na kuweka hapo juu ya kabati ishinde hapo mpaka jioni. Sasa hizo ni madharau, si sawa? Hizo si sawa. Ukiona mtu anaweza kusema samahani ndugu, kidogo kidogo tu samahani, yaani anaanza na neno la kukuvunja kabisa, huwezi kuwa na shida na yeye. Tafadhali naomba hichi kitabu chako. Huyo mtu amefika mbali katika imani, Kwa sababu kama hujafika mbali katika imani, neno tafadhali haiwezi kuwa katika kinywa chako. Neno samahani haiwezi kuwa. Wewe utakuwa mtu wa rafu rafu, nipatie hiyo, nipatie hii, nipatie. Lakini tafadhali, naomba nikuhubirie, tafadhali njoo kidogo, eh? Pole ndugu, pole, samahani. Hayo ni maneno nilisema hayauzwi wapi? Dukani. Yanapatikana kwa nani? Katika ndoa yako, mke wako kama anaweza kukwambia samahani, mume wangu, nilikuwa naomba uniongeze pesa, zimeisha. Yaani amekumaliza nguvu, hata ile kuteta hakuna, kwa sababu amekuja, samahani mume wangu, naomba zile pesa ulizokuwa umeniachia zimeisha. Yaani anakwambia chukua hizi 6,000. Hana shida na wewe, lakini umekuja, nipe pesa baba. Leo utoki hapa bila kuni, leo utanijua baba. Wanapiga kofi namna hiyo, leo mzee utoki hapa. Jamani, hiyo ni nyumba gani? Haleluya! Si wapo wale wa kupiga kofi hivi? Alafu anatetemeka kabisa namna hii. Leo utanijua, toa pesa. Haitoki, sema tu samahani mume wangu, pesa zimeisha. Yaani umemmaliza, anatoa mwenyewe. Lakini maneno haya matamu hayapatikani bure. Maneno haya yana gharama ya kumtafuta Kristo kwa unyenyekevu. Wengine, nashukuru mimi na mama pasta, mambo ya pesa tulimaliza, shida hizo tuliondokeana. Haleluya, haleluya. Karibu Alfred.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kumbe tuko sawa. Haya, ni kweli mchungaji anachokizungumzia ni kitu ambacho kimekuwa ni kitu cha thamani sana ambacho kinafaa kiwe kinakaa ndani ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazungumzia kwanza, ameanza na ndoa mchungaji kwa unyenyekevu wa ndoa, lakini juzi jirani yangu akaona ujumbe kwa simu ya bibi yake unasema hivi kwamba huyo mbuzi bado yuko ama ni namna gani? Sasa anauliza, kwani bibi yangu ana kazi ya kupika vichwa vya supu sirisiri ama ni namna gani? Haleluya! Kwa kweli hivi ni kwamba tofauti na unyenyekevu, yaani bila unyenyekevu, hata mchungaji awe padri awe askofu awe ashemasi awe sijui nani hawa sijui bustani sijui awe Muhammad mwenyewe, lakini hivyo vitu pasipo kupatikana ndani ya ndoa, hakuna ndoa zaidi ya hapo ni kuvunjika. Yaani hakuna. Ukitaka ndoa yako idumu ama kuishi na watu tu vizuri, ni kwamba ujue neno unyenyekevu ulitangulize mbele kwanza, halafu mengine baadaye. Nasema usipokee ushauri kwa mtu anayeogopa jeneza, maana siku utakapopatwa na msiba hutawahi muona. Mbarikiwe.
Haleluya! Asante kwa kuchangia. Sasa huyu jamaa ndiye anaitwa mbuzi au hiyo tuache? Maana jamaa, nimekuelewa vizuri, jamaa ameona simu ya mke wake na message inasema huyo mbuzi bado yupo. Sasa huyu mbuzi ni nani? Hiyo ndoa haina amani kwa sababu usherati ushaingia, si ndio? Hapo kuna shida kwa sababu huyu anayemuita mbuzi huyu si mzuri. Hata sio biashara ya vichwa vya mbuzi hapana. Kuna mtu anadharauliwa. Sasa sawa? Twende twende mtumishi. Mama Teresia karibu. Na naona nitamaliza na wewe nisiwachoshe sana. Sijui ni saa ngapi, lakini najua mwili wangu umeshaanza kusema time zetu zimefika. Twende mtumishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hivi, sipigii mtu yoyote debe, lakini nataka niwaambie kitu ambacho nilijifundisha wakati Raila kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mara nyingi mtumishi ametufundisha jinsi ya kuheshimu viongozi na kuheshimu wale wametupita umri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu nilikuwa naangalia pale wakati tulikuwa, manake tulikuwa nyumbani, kila mtu anaangalia ni nini kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati vile vikao vilikuwa vinawekwa, kulikuwa na Kindiki Kithure, I think anaitwa hivyo, alafu na yule ndugu yake Raila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika hali ya kuongea, unajua viongozi wa serikali lazima wapewe nafasi na kipaumbele, yeye akiwa chini ya rais. Sasa katika ile hali ya kuongea, yule ndugu yake Raila alipoongea, yule Kindiki akiwa vice president akasema, huyu aliyeongea mimi niko chini yake, kwa hivyo siwezi kuongea ama kuongeza zaidi ya kile ambacho ameongea.
Ndio.
Ameongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua yale mafundisho tunafundishwa hapa tunaona tu ni ya kawaida, lakini nikawa ninaangalia kulingana na yale tunafundishwa pale na hao watu ambao ni wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na niliona yule mzee huyu vice president akinyenyekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikajifundisha kitu mahali pale, ni kwamba ikiwa mtumishi yuko mahali pale ameongea jambo, mimi kama mtoto wake ni hata kama kuna mahali labda hakwenda vizuri ama amekosea, sifai kwenda kuongea baada ya yeye kuongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akishaongea kama kiongozi ameongea, ni basi na ni basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ikiwa wale mataifa wanaweza kuwa na unyenyekevu kama huu, je, sisi kwa nini tusiweze kunyenyekea? Amina. Hiyo unajaza mwenyewe huko.
Amina.
Amina.
Simama kwa miguu yako. Watoto wote wa shule waje niwaombee, ndio niingie kwa haya maombi. Watoto wote wa shule wanafungua Jumatatu ambayo ni kesho. Njooni niwaombee. Mkienda shule msione makengeza, namba iwe ni 1 1 1. Watoto wote wa shule njooni, njooni mbele. Unajua shetani anakamata akili za watoto. Kama unasoma njoo, njoo kidogo. Kama unasoma njoo tu nikuombee. Mwanafunzi yoyote njoo hapa mbele. Mwanafunzi yoyote songa hapa, songa hapa, niombe na wewe. Mwanafunzi yoyote songa hapa. Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana,
wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana,
wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Panda hapo juu. Panda hapo juu. Panda, apande tu yeye hapo. Panda hapo juu, chukue uje uchukue. Heri wamtumainio Bwana,
wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana,
wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Watapata baraka.
Watapata baraka. Watapata baraka. Watapata baraka.
Uponyaji.
Watapata uponyaji, watapata uponyaji, watapata uponyaji.
Baba, nimenyosha mkono huu juu ya watoto hawa wote ni wanafunzi. Baba, ifikapo siku ya kesho wanarudi kwa muhula mwingine wa maisha yao ya masomo. Hapa ndipo shetani hupatia nafasi ya kukamata akili na hekima za hawa watoto. Baba, leo ninawaweka mikononi mwako wanapoanza muhula huu kesho. Baba, tawala akili zao, tawala hekima yao. Baba, walinde na magonjwa, walinde na maajali barabarani. Yesu, tembea pamoja nao. Baba, ni watoto wetu, tunawakabidhi mikononi mwako, wafungue akili zao, wanaposoma vitabu wacha wapate kuelewa. Roho ya utukutu, akili ya utukutu ninaing'oa, ninaing'oa, ninaing'oa katika
jina la Yesu.
Wacha wawe watoto wema wenye heshima na kuheshimu hata walimu wao. Baba, muhula huu unapoanza, wacha wawe na namba nzuri, namba moja isikose miongoni mwao. Wacha washike namba moja, wacha wawe waerevu wa kutoka kwako, sio uerevu wa kishetani. Yesu, wabariki watoto hawa na wasogeza tu mikononi mwako, fungua akili zao, fungua fahamu zao wanaporudi shule. Baba, nimewaweka mikononi mwako, tawala hekima yao Yesu, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Nani wa namba moja hapa? Kijiti, kijiti, kijiti. Nani wa namba moja moja? Namba sasa inakuja, si ni sawa? Mwache tu tukutu, si ni sawa? Namba ni 111. Samson huwa ni 1. Samson, mbona uinue mkono? Samson huwa ni 1. Haleluya. Si ni sawa? Haya, nendeni. Nendeni. Sasa kijiti Kenya. Namba ni 1. Wewe msichana wa mama tu, namba wewe KG. Haya, songeni, songeni mnapoomba na nyinyi. KG3 namba ni 1. Ama hakuna namba jamani, nasema mambo yangu. Iko. Na mwingine alisema hata mtoto wake amepita na A+. Ah. Nauliza hiyo plus imetoka wapi na mwisho ni A. Haleluya. Ndani kuna dalili za uongo A plus.
Plus.
Ah, kuna A plus. Haleluya. Wacha niombe alafu tuingie hapa sasa.
Amina.
Hichi ndio kile kipindi nataka nionyeshe umahiri wangu katika hapa sasa. Sasa ndio haya, wacha tuombe. Baba Yesu Kristo, asante kwa siku hii. Baba, tukupe nini kwa siku ya leo? Oh Yesu, nasikia amani, nasikia kufurahi Baba yangu kwa kuleta wageni kushiriki pamoja nasi. Yesu, natupenda, tunakushukuru Baba, tunanyenyekea mikononi mwako, zidi kutuinua hata zaidi, wacha jina lako lizidi kutukuzwa. Tumekuwa na ibada ya kwanza nzuri, tumekuwa na ibada ya pili nzuri. Baba, sifa na utukufu zikurudie. Ni wakati ambapo tumefika tamati, ni kwa ajili ya sehemu ya nje, lakini ndani ya roho zetu, wacha ibada ikakolee moto hata zaidi. Walio wagonjwa miongoni mwetu na waombea uponyaji, walio na matatizo mbalimbali, wasio na kazi, vita katika ndoa na mambo yote yaliyo kinyume na wewe Kristo, leo vunja vunja hizo ngome za giza, vunja vunja hizo ngome za giza, vunja vunja hizo ngome za giza. Wacha amani na upendo na ushirika wa Roho ukazidi miongoni mwetu. Asante Baba yangu, asante kwa wahudumu wote, asante kwa kusanyiko lote, maana ni wewe umetuwezesha, na sifa zote zikurudie. Hatugawi utukufu na wewe Yesu Kristo. Tawala na kutamalaki. Asante Yesu, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen.